Vipi majumba hayatavunjika wakati watoto wetu hawataki kuusoma Uislamu, waelewe namna gani ya kuishi na watoto wao? Na sisi mababa, aja mtu kuoa katika nyumba yako, usimwangalie ana pesa ngapi katika akaunti yake, mwangalie man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Vitu hivi viwili, dini yake ya kuridhisha, tabia yake ya kuridhisha wewe. Mkewe yule aliye na dini na akhlaq atamkirimu. Lakini kama hana dini, waweza kukuta mambo ya kipuzi kabisa kila siku, hata kama waishi sawa, lakini kesi hazeshi ndani ya nyumba. Baba wewe utakuwa jaji, nakwambia kila siku utakuwa jaji wewe, ikiwa ni upande wa mtoto wa kiume, ikiwa ni upande wa mtoto wa kike. Mitihani yote hayaja kwa sababu watoto wetu hawataki kusoma Uislamu na dini yao yawaelekeza vipi. Unaona, lazima wasome dini yao, wajue namna ya kuamia. Kuna watu hawajui kabisa, hata hajui kama Mtume sallam alikuwa akiishi hivi na wake zake, hata habari ana. Ataka tu kuoa. Waoa alafu utaishi vipi na mke wako? Ndio yale matatizo mapata mwezi miwili. Wewe angalia siku moja, ubaya watu watasema watajataja watu. Captain anaeleza kisa hapa. Wakumbuka siku zile harusi ulikwenda ikavunjika, kijana mvuta bangi nenda kumchukua mtoto wake. Kumbuka? Simuona, situngi kisa hapa, mkweli. Kijana bwana ameoa, kwenda kumchukua mke wake, jamaa akamwambia, wajua wewe ukiingia waweza kushikwa na watu wa kwetu kule, mcheche tu, utakuwa na uoga uoga, vuta bangi. Kijana ndio mara ya kwanza yake kuvuta bangi siku ya harusi yake. Kijana akavuta bangi, vile vituko alivyovifanya kwenda kumchukua huyo mke wake ile harusi ikavunjika pale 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 kwenye ni holi, sio pale kwenye holi, ile harusi ilivunjika pale. Nafikiri sio hata kumpiga mke, mpiga mke ndo na kumchukua. Akili yako nzibangi. Sasa angalia huyu andanganywa, na wengi wadanganywa hivi, wengi, si huyu tu, wako wengi. Ambia wewe wajua bado mambo haya huyajui, wajua kuingia pale ndani pale utababaika wewe. Sasa fanya nini? Chukua hii, vuta. Na yule ona labda hii ndio hali, hii ndio hali. Kwa hivyo wacha mvute. Akivuta bangi na siku ya kwanza, siku ya kwanza wale wavuta bangi yuwa kama kondoo mtu. Unaona? Aweza kufanya vitu vya ajabu ajabu vya ukosefu wa adabu kabisa. Basi na wakafanya ukosefu wake wa adabu, harusi ikaisha pale. Umeelewa sio? Baada ya nikah kwenda kumchukua mke wake pale, harusi yavunjika. Nini? Kijana mvuta bangi aona ndiyo njia ya kumkaribia mke wake. Sasa hebu fikiria jamani, tuishi katika mujtamaa sisi vijana wa Kiislamu wafikia hali kama hii, hakuna salama hapo. Ikiwa siku ya kwanza niyo kweli yule mzazi ana haki ya kuvunja harusi. Siku ya kwanza mtoto huyo avuta bangi afanye vituko hivi, hataishi naye vipi? Si atampiga mke wake kila wakati. Kwa kuna umuhimu sana, umuhimu sana, pamoja na kuwa hatuoni wengi wakichukulia umuhimu, lakini tunasema ni muhimu sana vijana wetu kusomeshwa namna alivyoishi Mtume sallam na wake zake na ndani ya nyumba yake alikuwa akiishi vipi, ili majumba yapate utulivu. La sivyo mambo yataendelea hivi hivi. Mtoto hajui chochote kinachofungamana na sheria ya Allah katika kuoa, katika hata mambo ya talaka pia hajui chochote. Nyi mmeona wapi watu watalikiana kisha sema sasa mke wangu ninakutaliki, lakini ujue askinuhunna min haythu sakantum, kwa hivyo utabakia hapa hapa mpaka umalize eda yako, kisha pengine labda kama kuna kuregeana kabla ya eda kuisha, kama kuna kuregeana atakwenda kwa yatokea hayo. Hati mke antalikiwa kisha yuko pale ndani ya nyumba, we kwenda tokelea mbali hapa, nini fujo ndani ya nyumba na nini huyo. Yani ile talaka ikipita ya kwanza ndio maasalama. Kisha baada ya kuwa mtu ashawata, ishapita eda, ishakwisha, yuko kwa wazazi wake kule, basi akapata alhamdulillah, kama wasemavyo wazee wenyewe, bahati yake aolewa na mwanamume mwingine, ndio aja najuta, Wajua ilikuwa ufuate sheria ya Allah, ulikuwa huwezi kujua la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Hikma kubwa sana akaweka Allah, ametuwekea mikakati katika kuachana pia, lakini watu haya yote hawayajui na kuyajua na kutoyafuata. Kisha waja tu mtu aje, mimi namtaka binti yako, maswali ya talaka mwanzo na nikaha mpige nayo. Hebu tueleze nguzo za nikaha nzipi? Aha. Na watu waatana vipi? Ushaisoma suratu talaq wewe? Sijaisoma. Tafuta njia uende, nenda kasome kisha uje hapa. Leta ujinga ujinga hapa tu, ujinga. Mtu aweza kumwambia hebu soma suratul Fatiha, alhamdulillah, hebu nenda kasome mwanzo kisha uje hapa, nenda kasome. Hivyo mambo yaje basi basi maskini, unajua mtoto mjombake huyu, si mtoto mjombake. Al-Imam Zuhri rahmatullah alayhi, nafikiri Zuhri amekuja mtoto ndugu yake kumtaka binti yake, amuuliza umehifadhi kiasi gani cha hadithi? Sema sikuhifadhi ammo, sikuhifadhi chochote. Haya Qur'ani bwana, sikuhifadhi. Katika mashairi ya Waarabu kuna kitu umehifadhi? Amwambia sasa nikupe binti yangu kwa lipi? Yaani kwa kitu gani nikupe binti yangu mimi? Yaani wewe waona kwa sababu wewe ni mtoto wa ndugu yangu tutakuja tu hapa nikupe binti, nikupe kwa lipi? La alqur'ani huijui, la hadithi hujui, la mashairi ya Waarabu huyajui, la haula la ila haulai wala ila haula. Kuna wengine hayuko duniani wala akhera hayuko, atafutwa huku hayuko, huku hayuko. Kisha nitaka kuoa, wewe wataka kuoa kwa lipi nikupe binti yangu wewe? Ama ona watolewa tu mabinti. Usiwe hivyo baba, utajuta. Usije ukampeleka binti, ni amana ile Allah amekuwekea chini yako. Kwa ipeleke kwa mwaminifu aendeleze kuichunga ile amana, sababu ni amana Allah amekupa. Kama vile wewe yule mkeo yuko ndani ya nyumba yako ni amana umeichukua. Kadhalika ujue Allah akikuruzuku binti ni amana amekupa. Kwa hivyo amana yako sidhani kama wewe una senti nyingi hivi waweza kumpa mtu ovyo ovyo safihi, hajui kuamiliana na senti, hata kama ni mtoto wako humpi. Basi mwanangu, chukua hizi milioni wewe fanya unavyoona ni sawa. Fanya unavyoona ni sawa, muona piga manyama tu, mshakiki tu kila siku, mara kwa huko la kuku, mara kwa huku, akishtuka mwezi miwili ashamaliza kila kitu. Faida yake ni nini? Huwezi kumpa. Ufahamu sio?